Jaa sana kuomba mambo ya kiroho.
Be filled to pray the spiritual things.
Alafu omba sana kuangusha ngome zozote
And pray
Amen.
na udanganyifu wowote wa mali na shughuli za ulimwengu.
a lot to pull down all the strongholds and any deceit of treasures and the troubles of the world.
Miba yoyote lazima iondoke.
Any thought has to depart.
Yote hayo yanazungumzwa kwenye mawazo.
All of that, they are spoken in the thoughts.
Amen.
Mawazo yako ni nini?
What are your thoughts?
Unatafakari nini?
What are you meditating on?
Unawaza nini?
What are you thinking?
Mm.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Daudi anasema katika Zaburi 27, neno moja nimeitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta,
David is saying in Psalms 27, one word I want from the Lord, and that is what I will seek,
Yes.
nikae nyumbani mwa Bwana
to dwell in the house of the
Mm.
siku zote za maisha yangu,
Lord for the whole days of my life,
Yes.
niutazame uzuri wa Bwana
Uzuri wa Bwana.
and behold the
Yes.
na kutafakari hekaluni mwake,
beauty of the Lord, and meditate on his
Amen.
mradi atanistiri
temple, as long as he will protect and preserve me
Amen.
bandani mwake.
in his temple, tabernacle.
Amen. 27:4.
Haleluya.
Amen.
Unatafakari nini?
What are you meditating on?
Unatafakari nini?
What are you meditating on?
Nataka anza kuchukua hatua katika maombi haya,
Begin to take step in these prayers.
kuchukua hatua ya kutafakari neno kila wakati
Take a step of meditating the word every time and taking captive your thoughts.
na kuteka nyara wazo lako. Kitabu cha Wakorintho 10, Wakorintho wa pili 10
The book of 10 Corinthians, 2 Corinthians 10,
mstari wa 3,
verse 3.
maandiko yanasema, soma
The scriptures are saying,
Wakorintho wa pili 10 mstari wa 3.
10 wa 3.
Maana ingawa tunaenenda katika mwili,
Maana ingawa tunaenenda katika mwili,
hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
hatufanyi mapambano kwa jinsi ya mwili.
Maana silaha za vita vyetu
Silaha za vita vyetu sio za mwili, zina uwezo katika Mungu hata kuangusha nini jamani?
si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Ngome.
Nini jamani?
Ngome.
Unajua haisemi kuangusha mti,
doesn't say pulling down a tree.
haisemi hata kuangusha tofali.
It doesn't even say pulling down a brick.
Ngome ni kitu kilichojengwa kwa uimara.
A stronghold is what is something that is built strongly.
Anasema tunafanya vita hata kuangusha nini?
We are working war
Ngome.
Haya, ngome inaitwaje?
to cast down
Soma, endelea. Ngome.
Hata kuangusha ngome.
Ngome, eh?
Tukiangusha mawazo.
Ngome ya kwanza katika maisha ya binadamu ni nini?
Mawazo.
Ni nini?
Mawazo.
Sema mawazo.
imaginations.
Sema tena.
Mawazo.
Imaginations.
Tunaangusha?
We cast down imagination.
Mawazo.
Tunaangusha?
Mawazo.
Casting down imagination.
Ndio inaitwa ngome.
That is what is called stronghold.
Kama ni mwezi huu wa maombi ya kufunga, hakikisha unaangusha kila ngome.
If it's this month of prayers and fasting, make sure you pull down any stronghold.
Amen.